Naam, ndo hapo basi mtazamaji, Dawati la Lugha, kipindi bora zaidi katika eneo la magharibi na kaskazini ya bonde la Ufa na labda kote nchini, ambacho kinaangazia kwa kina masuala mbalimbali ya lugha tukufu ya Kiswahili. Na kama kuna kitu kimoja ambacho nakionea fahari kubwa kabisa hapa katika Dawati ya Lugha ya Kiswahili, mie mwasilishaji mwenza Palinyang Gabriel, uelekezi ambao unaongozwa na Hiran Mugaisi, Kelvin Kibet na kadhalika. Kama kuna kitu kimoja ambacho tukionea fahari ni idadi ya walimu kutoka shule mbalimbali, haiba tofauti, ambao wote wameweza kupata fursa na bado wanaendelea kupata fursa kuweza kushiriki katika vipindi vyetu mbalimbali. Ni nadra sana si kuweza kuwa na kipindi majuma mawili bila kuwa na mwalimu mtaita mwalimu mpya ambaye ameweza kujiunga na kikosi hiki cha Dawati la Lugha, na ingekuwa yawezekana tungekuwa na akademia sasa ya Dawati la Lugha, shule sasa, kwa sababu naona walimu ambao tunao katika Dawati la Lugha ni zaidi ya walimu 10. Zungumzia kaka Fred, mwalimu Deko Academy, mwalimu wa Bwire Edwin shule ya upili ya Bungoma, zungumzia mwalimu wa Hukumu. Mwalimu Hukumu siku nyingi sana, umenikumbusha siku nyingi sana. Mwalimu Hukumu yuko pale shule ya upili ya Namachanja. Zungumzia vile vile bibie ito nani, jina limetoka, kuna bibie pale bado katika shule hiyo hiyo ya Namachanja. Biopondo, naam, bila shaka Biopondo. Zungumzia Profesa Msarifu bin Bashashi. Zungumzia walimu wengi tu katika shule ya upili ya Bungoma ambao tuliweza kuwapata kupitia kwa mwalimu wa Bwire Edwin. Zungumzia mwalimu Situma kutoka shule ya bweni ya Lugulu. Zungumzia mwalimu Jeremiah Ndale kutoka St. Anne's Kiminini. Ukija mwalimu Joseph Otieno shule ya St. Joseph Mumias. Mwalimu Johnson Onyango ndo huyu bingwa hapa Mumias Academy. Zungumzia mwalimu Joash kutoka, hata nimesahau shule, yaani wako wengi sana, sijataja hata mwalimu Ostadho Ndeng kutoka kule Namboboto kule Busia. Sijazungumzia mwalimu Wekesa Wangwa kutoka shule ya St. Luke's Kimilili. Wamekuwa wengi sana. Kwa bahati mbaya kama sijataja mmoja ama wawili, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kananach, nisije nikakusahau bingwa, mwalimu Henry Namunwa, pamoja na wengi wengineo, wote wamepata fursa kuweza kushiriki katika kipindi hiki. Profesa Msarifu bin Bashashi nje ya walimu vilevile ameshiriki katika kipindi hiki. Mwalimu sio mwalimu, mwanahabari Makame ameshiriki katika kipindi hiki. Kuna huyu binti anatoka jina, kuna binti moja ambaye vilevile amekuwa mshiriki sana katika kipindi hiki. Bila shaka tusema asante sana. Na kitu kimoja ambacho ni dhana ambayo lazima nirekebishe ni kwamba kipindi hiki sio tu cha kiutahini kwa shule za msingi na shule za upili. Ewe mpenzi wa lugha ya Kiswahili, kama umekuwa ukifuatilia kipindi hiki, najua umekuwa sana, umejifunza mengi, umepanuka sana na kuweza kuelewa masuala ambayo labda awali ulikuwa na changamoto ya kuweza kuyaelewa katika ulingo huu wa lugha ya Kiswahili. Leo tunaangazia mada ambayo huenda isiwahusu moja kwa moja wanafunzi wa shule za msingi kwa kiasi, labda wanafunzi na walimu wa shule za upili, lakini kwa zaidi bila shaka wanafunzi na vilevile walimu katika kiwango cha vyuo na vyuo vikuu. Bila shaka nadharia mbalimbali katika uchambuzi wa fasihi, nadharia mbalimbali katika uchambuzi wa fasihi. Lakini kabla ya hapo tulikuwa tumezungumzia vipengee kadhaa katika isimu. Labda tukumbushe kidogo somo ambalo tuliangazia wakati ule mwingine.
Tuliangazia ilihusu isimu, matawi ya isimu, matawi makuu ya isimu.
Matawi, naam, hasa
Tukafafanua maana ya isimu, tukasema kwamba isimu ni tofauti na isimu jamii, kwamba isimu jamii ni mojawapo ya matawi ya isimu.
ni mojawapo ya tawi.
Vile vile tulizungumzia fonetiki, fonolojia. Hayo ni masuala ya sauti, sauti za lugha fulani maalum ni fonolojia, sauti za lugha kwa jumla ni fonetiki. Tukazungumzia masuala ya mofolojia, tukasema kwamba mofolojia ni tawi linalohusu miundo ya maneno. Kisha tukazungumzia semantiki, maana za maneno na vifungu vya maneno. Vile vile tukazungumzia sintaksia, tukasema kwamba sintaksia ni tawi la isimu linalohusu tungo mbalimbali, sentensi, miundo ya sentensi na masuala ya aina hiyo, dhamira ya sentensi na ni vipi maneno yanavyoungana kuunda sentensi na kadhalika.
Kisha tukazungumzia pragmatiki, tukasema kwamba pragmatiki ni matumizi, ni tawi linalohusu matumizi ya maneno au vifungu vya maneno katika muktadha maalum, na tukatumia siku ile tunakumbuka tukizungumzia sala ya Bwana kuhusu isimu. Kwa sasa nataka tuzungumzie nadharia mbalimbali za uchambuzi wa kazi za fasihi. Ni maswala ambayo walimu na wanafunzi wa shule za upili wanayafahamu, na sijaelewa ni kwa nini katika labda KCD sielewi ni kwa nini wasiingize usomaji wa vitabu katika shule za msingi. Wizara ya Elimu na wahusika, kuna riwaya, tamthilia na vitabu mbalimbali ambavyo si virefu sana, kurasa 30, kurasa 40, ambazo labda vitabu hivyo vyafaa kutumiwa katika shule za msingi, wanafunzi wasome katika darasa la 8 na 7 au na 6, kisha watainiwe. Hasa katika huu mfumo mpya wa elimu ambapo tunataka wanafunzi waelewe masuala fulani kuhusu jamii kwa jumla. Fasihi itatusaidia pakubwa kuhakikisha kwamba wanafunzi wameweza kuelewa mambo haya. Ikumbukwe kwamba fasihi ni kioo cha jamii. Yale yanayotendeka katika jamii yamemulikwa katika fasihi. Matukio ya fasihi ni sawa na matukio ya jamii kwa jumla. Kwa hivyo ni muhimu hata wanafunzi wa shule za msingi waweze kushirikishwa sana katika usomaji wa vitabu. Kuna riwaya fupi fupi, riwaya nimeona baadhi ya vitabu vilivyoandikwa na Kigogo Timothy Msikoyo, ni mwalimu wetu hapa wa dawati la lugha. Kuna vitabu vingi ambavyo wameviandika. Mbona Wizara ya Elimu isifikirie kuhusu swala hilo? Katika shule za upili, ule uchambuzi wetu wa vitabu kuhusu mfumo wa kawaida ule wa kwanza kusoma darasani. Nasoma kitabu darasani na wanafunzi. Kwa mfano, kwa sasa tunashughulikia riwaya ya Chozi la Heri, kuna tamthilia ya Kigogo, vile vile kuna Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine ambayo ni diwani au hadithi fupi. Katika uchambuzi wetu darasani, sisi walimu wa shule za upili, kile tunachofanya ni kuingia darasani, wanafunzi wawe na nakala zao, kisha tusome pamoja tukijaribu kuchambua. Baada ya kusoma kuanzia ukurasa wa kwanza hadi wa mwisho, kitendekacho ni kwamba mwalimu huwaelekeza wanafunzi katika uandishi wa makala, yale makala yanayohusu mtiririko wa kitabu hicho. Kwa mfano, ukisha soma sura ya kwanza ya Chozi la Heri, riwaya inayohusu ridhaa na masuala ya kambi za wakimbizi na kadhalika, utawapa wanafunzi makala hayo kisha wayaandike. Baada ya kuandika hayo makala, utaanza kuchambua sifa za wahusika na umuhimu wao pamoja na masuala ya maudhui, na vile vile utazungumzia mbinu za lugha, na ikiwezekana wanafunzi wapewe maswali mbalimbali yanayohusu madondoo mbalimbali. Kile tunachosahau wakati mwingine ni kwamba kila kitabu cha fasihi ambacho kimewahi kuandikwa kinafuata mwelekeo fulani. Kuna mfumo fulani wa kimawazo ambao huwasilishwa na mwandishi wa kitabu hicho. Kwa wenzetu ambao wameweza kupiga hatua katika masuala ya lugha, utapata kwamba swala la maudhui kwa mfano, maudhui ni katika uchambuzi wa vitabu kuna masuala mawili makuu. Kuna masuala ya fani, alafu kuna lile swala la maudhui. Katika fani tunazungumzia mapambo ya lugha katika kitabu, tunazungumzia mandhari, tunazungumzia wahusika, hayo maswala fani.
Fani hiyo.
Kisha katika maudhui, hili neno maudhui ambalo tunazungumzia katika shule za upili, katika kiwango kingine neno hili maudhui linashirikisha mambo mengine mengi sana. Dhamira ya mwandishi ni sehemu ya maudhui katika kiwango cha juu cha fasihi. Kando na dhamira kuna itikadi. Kando na itikadi, itikadi ni masuala ya kijamii ambapo ni jamii, tunajiuliza jamii na mwelekeo gani kuhusu hili. Ikiwa kwa mfano utakuwa na sehemu ya kitabu ambapo msichana fulani mtu wa kike anajaribu kutukuza tohara, tutaliwazia swala hilo kwa kurejelea itikadi ya jamii hiyo kuhusu tohara.
Tohara.
Kando na itikadi kuna falsafa ya mwandishi. Falsafa kwa kimombo ni philosophy. Vile vile kuna mtazamo wa mwandishi. Je, mwandishi ana mtazamo gani kuhusu swala hili? Kwa mfano, ikiwa kuna siasa duni katika kitabu, kisha katika kitabu hicho ukaona wananchi wakaja pamoja wakaungana na kuung'oa uongozi au hata kumuua kiongozi. Tuseme wananchi wameshirikiana wakavamia ikulu ya kiongozi, rais, au si hatuwachochei wasikilizaji, wakaungana kisha wakavamia ikulu na kuchoma na kumuua rais au kiongozi. Kimtazamo utapata kwamba huenda mwandishi wa riwaya hiyo au tamthilia hiyo ana maoni kwamba ikiwa mtakandamizwa katika viwango vyenu kama wananchi, kulitatua swala hilo ni kwa kupitia kwa mapigano, mavamizi na hata mauaji. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya masuala ambayo hatuyazungumzii mno katika shule za upili, lakini katika chuo kikuu utapata kwamba hili swala la itikadi litatainiwa na utaulizwa labda ufafanue itikadi katika riwaya ya Tumaini, alama 20 au alama hata 40, mtazamo wa mwandishi, falsafa ya mwandishi, dhamira ya mwandishi na masuala ya aina hiyo. Nilikuwa nikisema kwamba hivi vitabu tunavyovisoma kwa miaka tuseme miaka 10 iliyopita, 10 au 9 iliyopita, tumeviona vitabu kama 7 au 8 vya fasihi. Tulikuwa na Siku Njema, tukawa na riwaya ya Utengano, tukawa na Kifo Kisimani, tukawa na hadithi fupi ilikuwa ikiitwa vipi? Damu, si Damu Nyeusi. Kabla ya Damu Nyeusi tukawa na hadithi ya Mayai Waziri wa Maradhi, kisha Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine. Kwa sasa tuna Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine.
Kabla ya hapo Damu Nyeusi.
Kabla ya hapo tulikuwa na Damu Nyeusi, Damu Nyeusi. Kisha katika tamthilia utapata kwamba tulikuwa na Kifo Kisimani, kikaja Kigogo, kisha si Kigogo ilitangulia tamthilia ya Mstahiki Meya, kisha tukawa na Kigogo kwa sasa.
Kigogo na
Alafu mabadiliko katika riwaya, tukawa na Siku Njema, tukawa na baada ya Siku Njema tulikuwa na riwaya ya Utengano, ikaja riwaya nyingine ya Kidagaa Kimemwozea ya mwandishi Ken Walibora, kisha mwisho kwa sasa tuna riwaya ya Bi Assumpta Matei inayofahamika kama Chozi la Heri. Katika uchambuzi wa kazi hizi za fasihi kuna mawazo fulani. Wajua, kazi ya uandishi haitokani na ombwe tupu. Uandishi ni fikra, ni mawazo ulionayo kama mwandishi. Kuna mambo fulani unatagusana nayo katika mazingira yako. Pauline Kea mwaka wa 2018 katika kongamano fulani la Kiswahili alituambia kwamba kazi zake zina uhusiano, zina mshabaha na kazi za Kithaka wa Mberia. Aliulizwa swali hilo na mwalimu fulani kule St. Peters, akasema kwamba msiegemee sana kufananisha kazi yangu na ya mtu fulani, mkiwaza kwamba mtu huyu labda mimi ni mwizi wa kazi yake. Kuna uwezekano nilinakili kazi yake nikafanya hivyo. Akasema kwamba mimi ninapotoka nyumbani kwenye gari langu nikielekea jijini Nairobi kwa mfano, changamoto nazopitia, changamoto za rushwa, changamoto za msongamano wa magari ni zile zile ambazo Profesa Kithaka wa Mberia huzipitia na waandishi wengine wote.
yawezekana.
Na hata hivyo, unapoandika masuala unayoandikia yanahusu jamii, Nyote mnaishi katika jamii, katika sayari hii, katika dunia hii. Kwa hivyo huwezi kusema kwamba huyu ni mwizi wa kazi ya mtu mwingine. Kwa mfano, tuangalie mitindo ya miziki mingi, ngoma nyingi za siku hizi za bongo, miziki ya bongo na miziki mingi kutoka jamii za wapwani. Utapata kwamba miziki hii inaakisi swala zima la mapenzi. Kwa hivyo mtu huyu akiimba kuhusu mapenzi, ameteswa, haimaanishi kwamba yule mwingine hatawahi kuteswa, na akiteswa asiimbe. Na hata watu wanaomzunguka
Japo wale wanaopingana na dhana hiyo watasema kwamba iwapo hilo litajirudia rudia basi basi inatuacha na swali la hali hii inajirudia rudia katika kufanyika kwake, kwamba huyu ameteswa na mapenzi, kesho huyu akateswa pia na mapenzi, baadaye ikawa kwamba huyu ameweza labda kulaghaiwa kwingineko, huyu pia akalaghaiwa, mlungula huyu pia. Kwa hivyo ikatokea kwamba kuna mfanano kidogo, kutetea hali hiyo inakuwa ni changamoto kidogo.
Ni changamoto naelewa, lakini tumesema kuna mambo mawili.
Naam,
Jambo la kwanza ni labda ni wizi, ndio.
naam, naam, bila shaka.
Jambo la pili, kando na wizi, kuna mazingira.
Aha, kuna mazingira yale
Fasihi ni fasihi. Angazia miziki ya mwanamuziki huyu Mkembe, alianza kuimba nikiwa mwanafunzi wa chuo kikuu kitambo.
dogo dogo aslay
Aslay, huyu mdogo Aslay. Mitindo ukiangalia, ukichunguza sana mtindo wa miziki yake, na hii ni fasihi, hata kwa mwanafunzi afaa kuelewa mambo haya, utapata kwamba huyu msika, huyu Aslay, miziki yake inahusu mambo ya kusumbuliwa katika ndoa, matatizo wanayopitia wanaume. Yeye hujichukulia kana kwamba ni yeye anayeteswa, anayeteseka. Yeye huandika kwa niaba yetu. Kwa mfano, nyimbo nyingi tu ambazo ameimba na enjoy, sijui kuna nyimbo nyingi tu ambazo ameimba zinahusu kuteswa katika mapenzi, na mhudumu ongeza glass, wacha pusha, na teswa na kufa na je, yamaanisha kwamba msanii mwingine anapojitokeza asichukue mtindo huo hata kuwa kinakili?
pusha
Labda huyu ametoa tu mwelekeo. Ukiangalia miziki ya Diamond kwa mfano, huyu ni msanii mkongwe mno ambaye ameimba sana kule Tanzania, miziki ya bongo. Miziki yake inahusu mahaba, na yeye mara nyingi hazungumzii, hata aliwahi kujaribu masuala ya kuachwa na kuteswa, lakini miziki yake inaegemea raha na maraha yanayopatikana katika maisha, katika ulimwengu wa mahusiano na mapenzi.
mapenzi na ndoa na
Kwa hivyo wasanii wengine hufuata mtindo huo. Yote tisa, kile tunachosema ni kwamba
hivi mifano ya Kenya
mifano ya Kenya, wajua si kwamba nina chuki aina fulani kwa miziki ya Kenya. Tatizo ni kwamba unajua hapa Kenya tuna changamoto kubwa ya sheng. Miziki mingi ya nchi hii, wasanii wengi mara nyingi kile ninachomaanisha ni kwamba mara nyingi miziki yao haieleweki.
lugha ya mtaani. Na
Kwa mtu kama mimi, kwa mfano, mimi sipendi sana kuzungumza sheng na lugha ambazo zina sifa za kinyaa cha aina hiyo. Kwa hivyo utapata kwamba miziki mingi sisikii. Ningetumia mfano wa miziki ya Sailors au nitumie mifano ya miziki ya kina Ethic na kina nani, hata ule ujumbe wenyewe haueleweki.
naam,
Labda miziki ya kidini.
naam, turudi nyumbani. Aha, naam,
Turejee katika hili swala zima la uchambuzi wa kazi hizi. Unapochambua kazi ya fasihi, kitabu, liwe shairi, uwe wimbo, wafaa kuegemea katika fikra fulani zilizotolewa, mifumo fulani ya mawazo iliyotolewa na wataalamu ambayo inaeleza fikra, inatoa sifa za jumla za kitu fulani. Kwa mfano, swala hili la nadharia, unapojiunga na shule ya upili katika somo la historia utafunzwa kuhusu nadharia za kuumbwa kwa binadamu, theories.
ndio theories kwa yule ambaye labda anashangaa nadharia na theories, no.
Kwa yule nadharia ni theories.
Kuna nadharia ya kuumbwa kwa binadamu ambazo ni mbili, tatu na kadhalika, lakini wanafunzi wa shule za upili hufunzwa kuhusu nadharia mbili. Kuna nadharia ambayo inaonyesha kwamba binadamu ametokana na wanyama, na kuna mihimili, kuna masuala yanayoonyesha kwamba ni kweli binadamu ametokana na wanyama kama nyani, sijui wanyama hawa sokwe mtu na kadhalika. Eti binadamu analandana mno na wanyama hao, jinsi wanavyosimama kwa miguu miwili, mingine mikono na kadhalika. Lakini kila nadharia ikumbukwe kwamba ina udhaifu wake. Udhaifu wa nadharia hiyo, kwa mfano, inasema kwamba watu wale wanaoipinga wanauliza, na ni vipi ambavyo wanyama, binadamu kwa sasa hawatokani tena na wanyama? Ni kwa nini waliacha kutokana na wanyama ili siku moja ikiwa umefuga ng'ombe, ng'ombe kazaliwa, kaishi miaka 10, 15, kidogo kidogo kaanza kugeuka kuwa binadamu na kaja nyumbani akaanza kuzungumza na wajua na mfugaji na kadhalika. Vile vile kuna nadharia inayohusu masuala ya dini, eti binadamu ametokana na ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Kuna mtu fulani ambaye yoitwa Mwenyezi Mungu ambaye aliumba dunia. Na baadhi ya wale wanaopinga nadharia hii pia wanauliza, na huyu aliyeumba binadamu anaitwa Mwenyezi Mungu kaumbwa na nani? Lakini masuala ya Mwenyezi Mungu naambiwa kwamba hayafafanuliwi na hayaulizwi maswali.
Maswali mengi na
Ukiambiwa kwamba Mungu atakuja, amefanya hivi, amefanya hivi, masuala ya imani hayo.
ni maswala ya imani hata.
Hatuwezi kuanza labda kuzungumzia swala hilo. Kwa hivyo nadharia hizi za uchambuzi wa fasihi ziliasisiwa na wataalamu wale wakongwe walioanzisha kazi hizi. Unapoketi ukachukua kalamu na karatasi kutunga kazi ya kifasihi, utaakisi masuala ya jamii, utazungumzia masuala yanayohusu jamii kwa jumla, lakini kuna mwelekeo fulani wa fikra ambao utakuwa katika kazi yako. Nimemwandalia mtazamaji na msikilizaji wetu nadharia sita. Kuna nadharia nyingi sana za uchambuzi wa fasihi, lakini nitazungumzia nadharia sita ambazo ni kuu zinazofaa kutumiwa au zinazotumiwa katika uchambuzi wa vitabu, viwe vitabu vya shule za msingi, vitabu vya shule za upili au vitabu vya vyuo vikuu. Na ninapofanya hili kamwe sitamsahau mwenda zake Profesa Kezilahabi kwa kazi nzuri ambayo amefanya katika uwanja wa fasihi. Kazi ambazo ameandika kamwe zitasalia katika kumbukumbu zetu kama wapenzi wa Kiswahili. Kuna dada Clara Momanyi, kuna kina Kithaka wa Mberia, watu ambao wametoa mwelekeo mwema sana katika masuala ya fasihi. Kwanza kabisa kuna nadharia ya ufeministi. Kila nadharia nitakayozungumzia ina mihimili yake na ina udhaifu wake na ina nguvu zake, na si kwamba nadharia ni ikiwa ni fikra fulani ni ya kweli au si ya kweli. Kuna watu fulani wanaosema mimi naitaka nadharia hii na nitaitumia. Wengine wakasema nadharia hii si ya kweli na sitawahi kuitumia katika uandishi wangu. Nadharia ya ufeministi inahusu maswala ya wanawake, maswala ya jinsia, haswa jinsia ya kike. Ukipata kwamba kuna vitabu, utapata kuwa kuna vitabu ambavyo vimeandikwa na mara nyingi vitabu hivi aghalabu vinamtukuza mtu wa kike, kumdhihirisha mwanamke kama mtu mwenye nguvu sawia na mwanaume. Ndiposa wasemao husema katika kimombo, what a man can do, a woman can do better. Hayo ni maoni ambayo yaliasisiwa na wataalamu wa kike. Mara nyingi wale wa kike, si wote wa kike, hata wa kiume, wanaosema kwamba sote tuliumbwa na Mwenyezi Mungu, tuliumbwa na yule yule Mwenyezi Mungu mmoja, katupa nguvu, katupa fikra na hekima iliyo sawa, wanaume na wanawake. Kwa hivyo chochote anachoweza kufanya mwanaume, mwanamke aweza. Katika nadharia hii linajitokeza swala la ndoa. Ni vipi mwanamke anavyopambana na swala la ndoa katika ulimwengu huu? Ni vipi mwanamke anavyokandamizwa?
katika ndoa. Utapata kuwa vile vile waandishi wengi wa kike katika vitabu vyao, Ashakum si matusi, utapata waandishi wengi sana wa kike wanaandika masuala yanayomhusu mtu wa kike na nguvu alionayo katika kupambana na masaibu yanayomkumba. Nina mifano miwili ya waandishi. Mwandishi Profesa Clara Momanyi, na mheshimu sana mwandishi huyu. Kazi zake zimeonekana kumtukuza mtoto wa kike. Ukiangalia riwaya ya Tumaini inahusu masuala ya mtoto wa kike, ni vipi anavyokandamizwa, na mtazamo wa mwandishi kuhusu ni vipi ambavyo wahusika wanavyofaa kujinasua kutokana na matatizo au mateso wanayopitia. Mwandishi mwingine ni Pauline Kea. Pauline Kea yuwatoka katika jamii moja na Clara Momanyi, ni waandishi wa jamii moja. Hawa waandishi ni nusu wa Swahili, nusu wa Kamba. Natumai nazungumza ukweli. Kazi ambayo tumesoma iliyoandikwa na Pauline Kea, mhusika wake mkuu ni tamthilia, ni mchezo wa Kigogo, tamthilia ya Kigogo. Katika tamthilia hiyo utapata kwamba mada ni au kichwa, anwani ya kitabu ni Kigogo. Yule ni kiongozi wa jimbo la Sagamoyo anayefahamika kama Majoka. Katika utawala wa Majoka, wajua utawala wa eneo hilo ulikuwa wa urithi. Utawala wa urithi ni kama niseme kwamba Dalmas atakuwa mwanahabari katika kituo hiki kwa siku miaka 5 au miaka 10, alafu anapofunga virago vyake na aondoke, Mwalimu Onyango kamwe hatakuwa mwalimu tena, atafika na kuchukua nafasi yake. Ule mfumo wa urithi kule kupishana.
Kupishana kule.
Kwa hivyo walikuwa wakiongoza kwa kupokezana, babu, baba, mtoto na kadhalika, haswa watu wa kiume. Katika kitabu chake Pauline Kea kamtumia mhusika wa kike kwa jina Tunu. Tunu eti uongozi ambao umekuwepo kwa zaidi ya miaka na mikaka, anafanikiwa kubadilisha taswira ya jamii kuhusu mtu wa kike, na baadaye tunaona kwamba anaelekea. Haikuwa wazi ikiwa alipewa uongozi, lakini alifanikiwa kupindua hali ilivyokuwa.
Alipindua, kupindua hali ilivyokuwa.
Sasa baadhi ya wale wataalamu wengine walio na maoni tofauti, hasi au wale wa babedume, wataanza kufikiri, je, ni vipi mwanamke anavyoweza tu kusababisha mapinduzi na masuala ya aina hiyo kisha faulu? Lakini vile vile utapata kwamba ushirikiano baina ya wanawake na wanaume pia unahitajika ili kuweza kumvusha mwanamke akaende katika upande mwingine. Ndiposa utapata katika kitabu hicho Pauline Kea anaweka karibu baadhi ya wahusika wa kiume. Kwa mfano Sudi anachukua nafasi hapo. Kuna wahusika wengine wa kiume, wananchi wengi wa kiume pia wanamuunga Tunu mkono. Yote tisa kuhusu nadharia hii ya ufeministi ni kwamba waandishi au wasomaji wanafaa kusoma na kuchambua kitabu kwa kujiuliza ni vipi ambavyo mwanamke ameteseka katika kitabu hiki na ni vipi ambavyo anajaribu kujinasua katika kitabu husika.
Feministi.
Jambo lingine ni nadharia ya udhanaishi.
Kabla uendelee mwalimu, mtazamaji ni kukumbusha kwamba tunaangazia nadharia mbalimbali za uchambuzi wa kazi za fasihi, theories mbalimbali katika uchambuzi wa kazi za fasihi, nikiwa naye mwalimu mkuu Mumias Academy, bila shaka Joseph Johnson Onyango, kunradhi, karibu niseme Joseph Otieno, nilikuwa nimekupeleka huku nikamtoa nikamleta huku kwingine. Tukiwa basi tunaangazia nadharia hizo mbalimbali, tayari amezungumzia nadharia ya ufeministi na mweza kuelezea hii ni nadharia ambayo Inajaribu kumpa uwezo mwanamke katika kazi za fasihi. Ndiyo, labda mwanamke ataanza akipitia changamoto wakati mgumu, akikabiliana na taasubi ya kiume hapa na pale, lakini mwisho wa siku ataonekana kupindua mambo na labda kuweza kuchukua usukani ama kuonekana kuelekea kuchukua usukani. Ametoa mifano ya waandishi Clara Momanyi pamoja na Pauline Kea katika kazi zao. Naam, ulikuwa unaelekea katika nadharia ya pili mwalimu.
Nadharia ya pili ni ile ya udhanaishi. Katika nadharia hii, waandishi wanaandika kazi zao kwa kujaribu kumulika maisha ya binadamu, ikikumbuka kwamba binadamu kwa jumla, sote wa kike na wa kiume, tunapitia changamoto nyingi na kuna kutamauka. Swala kuu katika nadharia hii ya pili ya udhanaishi ni kutamauka. Nadharia hii iliasisiwa baada ya vita vya pili vikuu vya dunia, the Second World War, pale ambapo binadamu alishuhudia mauaji mengi, vifo vingi, kulikuwa na majonzi na hamna yeyote ambaye aliweza kuzingatia haki za kibinadamu. Watu waliishi kwa hofu. Wakumbuka lile tukio la Hiroshima na Nagasaki kule Japan. Kukawa na matatizo, watu wakaishi katika hofu, watu wanateseka, hawajui kesho itakuwa vipi. Wakiishi kwa sasa wanajua Mola asante kwa kutufikisha wakati huu, lakini hawajui dakika ijayo au zijazo itakuwa vipi. Kwa hivyo unapata kwamba baada ya vita hivi vya dunia, waandishi wakaibuka na vitabu ambavyo vilizungumzia hofu ya binadamu. Binadamu ajaribu kuishi tu, utaishi, utaamka, kuna wale walio na kazi, wengine hawana kazi. Kuna watu wanaozaliwa katika mazingira mamoja. Mazingira mamoja ni neno linalokubalika katika Kiswahili, similar environment. Mazingira mamoja tu. Ni watu wepi, ni watu wangapi ambao labda ulienda nao skuli na kwa sasa wana kazi, wanateseka tu. Ukienda kijijini kokote kule unakotoka, utapata wao watakuzunguka na mambo wanayokuambia mengi ni yale yanayohusu kutamauka maishani. Mtu atakwambia niazime au nipe shilingi 10, nipe 20 ninunue chai. Mwingine akaja akakwambia una shilingi 5 nikajaribu kununua sigara na mambo ya aina hiyo. Kwa hivyo watu wanaishi maisha ya kutamauka. Ndiposa waandishi wengi wamejaribu kadri ya uwezo wao kuandika kuhusu kutamauka kwa binadamu maishani mwake. Nina mfano wa riwaya ya mwandishi mwenda zake huyu Profesa Euphrates Kezilahabi. Kezilahabi ameandika kitabu riwaya ya Rosa Mistika. Napenda sana riwaya hii. Alimulika maisha halisi ya mtoto wa kike. Kwa hivyo waweza kuchambua nadharia hiyo kwa kutumia ufeministi. Pale ambapo mtu wa kike, kwa mfano mamake Rosa hangejaribu kuzungumza chochote pale ambapo mzee Zakaria alikuwepo. Kwa hivyo ilikuwa vigumu, na hiyo ni nadharia ya ufeministi, ikikumbuka kwamba ni ubabe dume ndio, lakini ufeministi unajitokeza kwa sababu tunaangazia matatizo anayopitia mwanamke. Katika udhanaishi utapata kuwa watu wanateseka katika jamii. Mwandishi amemchora mhusika fulani katika kitabu chake kudhihirisha kwamba binadamu kweli anateseka. Huyu binti Rosa Mistika, katika riwaya ya Rosa Mistika ya Kezilahabi, alisoma kwa bidii katika shule ya msingi, akajiunga na shule ya wamisheni, akasoma kwa bidii, lakini maisha yake yakawa mabovu. Mazingira yakamfanya kuwa kama mbwa koko. Akashiriki mapenzi, akafanya nini, akaavya mimba na kadhalika. Na alipojaribu kukengeuka kule, kubadilisha tabia yake, tabia ya kuibadili ili awe mtu mzuri, aliishi maisha ya kutamausha. Lakini alipojaribu tena kubadilika wakati mwingine, baada hata ya kukatwa masikio na mkewe mwalimu mkuu wa chuo cha walimu fulani, wakati ambapo ambadilika, Rosa Mistika akafa, akajiua, alijitia kitanzi. Natumai kwa wale wataalamu wanaotusikiliza, akajitia kitanzi. Aliishi maisha yasiyo na matumaini.
Na vitabu vingi tu utapata kwamba watu wanaishi maisha yasiyo na matumaini. Vijana katika riwaya ya Chozi la Heri wameahidiwa kazi nyingi, wamesoma, lakini wanaishia katika matumizi ya dengelua, kangara au pombe, wanatumia mihadarati. Hata wanafunzi wa vyuo vikuu wamefika kule, lakini hata hela wanazopewa hazitoshi, zile hela za mkopo kutoka kwa serikali hazitoshi. Wametoka katika familia maskini. Ukifika kule, kwa mfano, angazia huyu mhusika katika hadithi ya mapenzi ya Kifaurongo, ni hadithi ya Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine, ni mojawapo kati ya zile hadithi. Yuaitwa Dennis. Dennis katika hadithi hiyo alijaribu kadri ya uwezo wake kutoka katika, alijitoa katika umaskini, akaenda skuli katika chuo kikuu. Hali katika kile hali chuoni haikuwa nzuri kwake. Aliwaona ni kama aliishi katika ulimwengu wa pili na wenzake waliishi katika ulimwengu wa kwanza. Watu wanaingia kwa magari, wanawake kwa wanaume wanapita wakiwa na masuala ya mahaba, mapenzi, wameshikana, wamfanya nini shuleni, mambo ya vyuo vikuu. Naye hana mtu yeyote hata wa kuzungumza naye. Hata chakula chake ulikuwa uji, uji usio na sukari. Sasa anaishi bila matumaini, na anapojaribu kujinasua katika hali hiyo, dada fulani akaja akamwambia, mimi nitakupenda vyovyote ulivyo, mimi kile nachopenda kwako ni roho. Wajua haya mambo simulizi za kadhalika hizi za kawaida hizi watu wanazosema, watu wanasimuliana kuhusu mambo hayo.
Naam.
Leo kesho, kesho kutwa mtu ashakwambia mimi si kwamba nilitaka mambo mengine, sitakula roho.
Sitakula roho.
Yani kumbusha filamu fulani ya kuna huyu Mtanzania msanii nilimwenzi sana, anaitwa Kanumba.
Kanumba.
Namkumbuka dada fulani akimwambia jamaa katika filamu ya Love and Power, akamwambia wewe mimi ukumbuke kwamba sili maneno. Ulinipa figo, akamwambia ulinipa figo, mimi sili figo. Nahitaji mwanaume atakayesimama na mimi kisaikolojia, kifedha na kila jambo. Kwa hivyo watu wanaishi bila matumaini. Katika hiyo nadharia ya udhanaishi, ikumbukwe kwamba ikiwa utasoma kitabu ambacho kinawamulika
Ulikuwa unamzungumzia huyu kaka, sijui kwa nini hadithi hiyo nimetaka uimalize.
kaka huyo Dennis.
Then
Dennis umenikumbusha, aliishi maisha duni kule katika chuo kikuu, katika chumba chake hakuwa na chochote, uji tu. Hata wenzake wana vipakatalishi, wana simu, wana nini, yeye hana chochote. Wazazi wake kule kijijini walikuwa wakifanya vibarua, kazi yao ilikuwa kuwalimia watu makonde, kidogo wanachovuna wampe shuleni.
anunue uji.
Unajua kile kidogo wanachovuna hakiwezi kumfaa kununua kitu kingine kando na unga wa uji, hata si unga, kando na uji wenyewe, kwa kuwa kinakuja kama wajua kidogo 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 kidogo. Dennis akiwa katika hali hiyo, akaja binti mmoja yuaitwa Penina. Penina alitoka katika familia hizi familia za magari, mimi huziita familia za magari, familia za nyumba za kudumu, familia za Kiingereza, wajua ule mtazamo wa watu katika, unajua watu matajiri mara nyingi huzungumza Kiingereza sana huku bara.
Wenye nacho
Watu huzungumza Kiingereza kudhihirisha kwamba wao ni matajiri, na vibeti pia, mifuko ina hela za kutosha. Labda siku moja tutafika huko. Huyu binti akaingia katika chumba cha, wajua, natumai wapata taswira ya vyumba vya vyuo vikuu.
vyuo vikuu.
Akaingia akamwambia, vipi? Naitwa Penina. Sasa unajua itakuwa hivi hivi na hivi, mimi nitakupenda jinsi ulivyo na kutaka vivi hivi ulivyo. Jamaa alikuwa mwerevu, Dennis alikuwa mwerevu sana, wakasoma wakamaliza chuo kikuu na Penina, hata wakaanza kuishi pamoja. Sijui ilikuwa ndoa au kule kuja pamoja tu na kuishi, almaarufu come we stay, sijui ilikuwa gani. Wakaingia. Dennis Alisomea kozi fulani, na wakati ambapo anaishi na Penina hana kazi, Penina vile vile hana kazi. Wajua Dennis ana kovu, na mwenye kovu sidhani kapona. Kwanza kovu lake la kwanza ni kutoka katika familia maskini. La pili ni kuishi katika mazingira ambayo yana wenye navyo. Tatu, amependwa sasa, hana kazi. Hakuna kitu kibaya kama kuishi na mtu wa kike ikiwa huna hela. Hapo nisimdanganye hata mtu yeyote. Ikiwa huna hela, huna la kwako. Ni mawazo tu.
Unazungumza ni kana kwamba ulilipitia hilo.
Sasa ikaja kwamba Penina, nyumba waliokuwa wakiishi Dennis na Penina ilikuwa hizi nyumba za kawaida hizi za waelewa. Kodi ililipwa na wazazi wa Penina. Kodi ililipwa na wazazi wa Penina. Na kazi ya Dennis ilikuwa kutafuta kazi. Sasa kazi ilikuwa kutafuta kazi ili akiamka asubuhi anaenda kazini, na kazi yake ni kutafuta kazi. Akaenda akazunguka akatafuta kazi, asije kupata hata mtu yeyote wa kumpa nafasi. Kuna binti aliyesoma naye Penina, si Penina, Dennis. Walisoma pamoja. Dennis alikuwa mwerevu, binti huyu hakuwa mwerevu, lakini kupitia haya masuala tu ya kujuana, hongo, milungura, wasimamizi wa kampuni hiyo walitoka katika familia ya binti huyu. Sasa binti akamkaribisha Dennis, karibu, ni kama utapita, hii ni yako, kazi hii ni yako. Aliulizwa maswali ya kudhalilishwa na wasimamizi wa kampuni hiyo. Na ikumbukwe kwamba awali walisema this company needs a bright people like you, bright people like you. Walisema hivyo kwa kimombo. Unajua kuna kule kuhamisha ndimi katika vitabu vya Kiswahili. Dennis hakupata kazi hiyo, alinyimwa na ikapewa mtu mwingine. Na aliporejea nyumbani kwa Penina, Penina akamuuliza, umepata kazi hiyo? Dennis akasema sijafanikiwa. Ukawa mwisho wa uhusiano wao. Ndiposa hadithi hiyo inaitwa mapenzi ya kifaurongo. Kifaurongo ni mmea fulani ambao ukiguswa kidogo unakufa, lakini unakufa uongo. Unakufa uongo, kifa uongo au kifaurongo. Sasa Dennis aliishi maisha yasiyo na matumaini. Amesoma, ametoka katika familia maskini, amepitia changamoto nyingi sana. Akaingia katika ndoa, lakini ndoa tena haikuwa na ikawa kwamba tena ameachwa. Umeachwa, wewe ni maskini, huna kazi. Dennis angejitia kitanzi, sijui hatima yake ilikuwa gani, labda hiyo ni kazi ya ziada kwa mtazamaji ambaye ni mwanafunzi. Kwa hivyo kazi nyingi zinazoandikwa zinahusu udhanaishi. Na mtazamaji labda nimkumbushe kwamba unapochambua kazi ya fasihi, si eti kazi moja huwa na nadharia moja. Huwezi kuchambua kazi fulani kwa kutumia nadharia moja. Nadharia ya ufeministi yaweza kujitokeza, vile vile tukawa na nadharia hii ya udhanaishi.
Na mtazamaji, bila shaka fasihi siku zote na utamu kweli kweli. Ndio maana basi waona mifano aliyotoa wakati mwingine unataka endelee tu kuelezea kulivyokwenda, lakini kwa zaidi basi itakuwa heri kwako vile vile kuweza kujisomea ili kuweza kuboreka zaidi. Tumeangazia dhana mbili tu. Kumbuka tunaangazia dhana zinazotumika katika uchambuzi wa kazi mbalimbali za fasihi. Tumezungumzia dhana ya ufeministi na sasa hivi tunaangazia dhana ya udhanaishi. Labda sijui kama tutaweza kuangazia dhana zote sita, naona tuna dakika kama 10. Dhana ya tatu.
Tuzungumzie moja, kisha labda nyingine tutazizungumzia wakati ujao.
Naam. Naam.
Kuna nadharia ya tatu ambayo pia ni nadharia kuu, ni nadharia ya umaksi. Kila mmoja wale wafanya biashara wa mambo ya biashara wamjua Marx, Karl Marx. Hii nadharia ya umaksi inahusu masuala ya umaskini katika jamii. Asa, si hata umaskini, ni umaskini ni kipengele cha umaksi. Nadharia ya umaksi inahusu watawala na watawaliwa.
Na ni vipi watawala wanavyofanikiwa kuzalisha mali kupitia kwa watawaliwa, na watawaliwa hawa wanapitia mambo gani, changamoto gani katika maisha yao, katika mtagusano wao na wale wanaowatawala, na ni vipi wanavyojikwamua kutokana na huko kukandamizwa. Mihimili ya nadharia hii ya Umaksi ni kwamba katika jamii yoyote ile kuna viongozi, kuna wale wanaoongoza na kuna wale wanaoongozwa. Tutumie mfano wa jamii hii, nchi hii ya Kenya. Kuna watu wengi ambao ni siku hizi katiba mpya ilitupa viongozi wengi mno. Kuna magavana, kuna maseneta, kuna rais, kuna naibu wake, kuna wale wawakilishi wa kaunti na kuna wale wanaowatumikia viongozi hao katika ofisi zao mbalimbali. Kando na ofisi, kuna hata wale wanaoteuliwa, watu wanaoteuliwa nomination, wale wanaoteuliwa hao ni watu ambao wako katika kundi moja katika jamii. Kwa kimombo, na rafiki yangu yaitwa Martin, yeye huwaita the haves, wale walionacho. Kisha kuna watu wengine the have nots.
Kumbusha the haves and the have nots.
Kuna muhimu ni kwamba sote tuna maisha na tumebarikiwa Mwenyezi Mungu, waweza kuamka asubuhi ukasalimia mwenzako, ukamwaga akienda kazini, wewe ukasalia nyumbani. Akileta mkate wake hata kupa, lakini salamu zitadumu. Wale ambao hawana, wale tunawaita maskini, tunawaita mafukara, watu fukara, na Mola wajalie, utawapata hata mfukoni hana zaidi ya shilingi 10. Wajua kuna watu ambao wanaishi katika ulimwengu huu. Hata ingia jijini Bungoma kwa sasa, ingia mjini Bungoma, utapata kuna baadhi ya watu ambao wanajifanya kwamba wanatembea na wanafanya kitu fulani, kumbe hawana chochote wanachofanya. Na ukiingia mifukoni mwao hutatoa chochote isipokuwa uchafu tu. Hawana hata shilingi moja na wanaishi.
Na wanaishi na wapo katika jamii pia.
Wajua watu hawa vile vile wana mirengo fulani, wamejiunga katika kambi fulani za kisiasa. Hawa maskini tu. Ndiposa utapata ukiwaambia kuna kiongozi fulani pale, simtaki awahutubie watu, chukueni mawe, muwe watu wa mawe, chukueni mawe, kila mtu mawili mawili, nina shilingi 50 hapa. Ukawapa shilingi 50, watatenda unyama, watatenda unyama. Katika makampuni mbalimbali utapata kwamba kiongozi yule meneja mtendaji iwapata kwa mfano milioni 1, na kuna mfanyikazi wa kiwango cha chini, yule mfagizi yule wa chini yualipo 2,000, 3,000. Wakati mwingine yeye hufanya kazi hiyo kwa hiari tu ili ajipe shughuli, asije akawa bila kazi. Matajiri hutumia nafasi yao katika jamii kujitajirisha zaidi kwa kutumia maskini. Ndiposa utapata mauaji hata ya kisiasa. Kuna watu maskini wanaotumiwa kuangamiza watu fulani ili kiongozi fulani au mfanyibiashara fulani asalie katika hali yake ya kawaida, awe nafuu milele na milele, amina. Kwa hivyo utapata nadharia hii inahusu uhusiano na ushirikiano wa watawala na watawaliwa katika jamii,
Katika muktadha wote, inaweza kuwa kisiasa, nimeona umezungumzia mpaka ulimwengu wa biashara, uchumi, matabaka mawili yale.
kisiasa, uchumi, matabaka mawili yale, na ni vipi ambavyo maskini, watu maskini katika jamii wanavyojaribu kujiendeleza. Unajua siasa na jamii ni mamoja tu. Hatuwezi kujadili swala la umaksi bila kushirikisha siasa.
Kwa sasa kuna mchakato wa hili jopo la kuweka pamoja Wakenya waje pamoja, BBI na kadhalika. Utapata kwamba kuna watu wengi wanaohudhuria hafla hizo, kwanza kabisa ni watu maskini. Huyu ndugu yangu wa bodaboda anayefanya kazi Kakamega kwa mfano, hivi karibuni mkutano ulikuwa pale kuanzia saa 7 hadi saa 10, saa 11 yuko uwanjani ameketi na kumsikiliza kiongozi, na ndani ya damu yake utapata chembe-chembe za kiongozi huyo zimetawala kila mahali. Hajui kwamba amepoteza nafasi ambayo angetumia kufanya jambo lingine, ingawaje vikao hivi ni muhimu. Nenda Mombasa, watu wengi, vijana wengi Mombasa wanafanya kazi ya kuendesha haya magari madogo yanaitwa tuktuk, ama Mwalimu Timothy atatusaidia, ana majina ya kila kitu. Ana jina, Timothy Msikoyo ana majina ya kila kitu.
Timothy Musikoyo.
Wengi wa vijana wa Mombasa wanafanya kazi hiyo ya kuendesha tuktuk, wengine wanauza maji. Hizo ndizo kazi mbili kuu zinazofanywa na vijana wengi kule jijini Mombasa.
No.
Kwa kuwa kuna mkutano wa kisiasa leo, mkutano wa viongozi leo, wengi wa vijana hawatafanya kazi, watasonga karibu wasikilize. Na hata vijana ni moto, kasema Anatila katika riwaya ya Chozi la Heri. Anatila alimwambia Ridhaa katika mawazo yake tu kile kisengere nyuma, alimwambia usicheze na uwezo wa vijana. Vijana wanaweza kuzamisha merikebu, wanaweza kuzamisha merikebu. Nikuulize, hata barabarani hapa ukipata labda vijana watu wanachoma kitu fulani barabarani, kuna masuala ya aina hiyo, mivutano na nini, wale washiriki si akina mama. Akina mama ni waathiriwa, watoto ni waathiriwa, wazee ni waathiriwa, watakuwa vijana. Ni vipi ambavyo vijana wanatumiwa na serikali, wanatumiwa na viongozi, na vijana wenyewe wanajaribu kujikwamua vipi? Ukiambiwa munipigie kura, mnifanyie kampeni na kiongozi, nitawapa kazi, wewe utakuwa mkuu wa hii hazina yetu ya pesa, wewe utasimamia elfu maelfu, wewe utasimamia sarafu, wewe utasimamia shilingi 100 100, vijana wanaona wamepata afueni, lakini baada ya kura wanakuja ku. Kwa hivyo utapata katika vitabu vingi kuna hili suala la viongozi na wananchi. Kuna watu matajiri wafanya biashara. Nimekuuliza, meneja mtendaji katika kampuni ana milioni 1, kuna mtu wa chini hapo. Sasa ni hilo swala ambalo husababisha hii dhana ambayo tumezungumzia inaitwa udhanaishi. Watu wanaishi kwa kutamauka, watu hawana mbele wala nyuma. Ukimwona kiongozi akija siku za kampeni na kadhalika, upewe leso, upewe 50, upewe 100, shukuru Mwenyezi Mungu. Miaka miwili mitatu baada ya uchaguzi humsikie yote. Mwaka wa 4 wamerejea. Chozi la Heri, nazungumzia mimi sipendi siasa, nazungumzia kazi ya Chozi la Heri iliandikwa na Bi Assumpta. Hili swala la umaksi katika jamii, na katika umaksi kuna vita, kuna vita, kuna wizi. Wajua maskini, usiponilipa nitaiba. Siwezi kuzalisha mali, kukuzalishia mali na nisikuibie ikiwa hunilipi. Si kwamba natukuza hayo maovu ya wizi na kadhalika, la, nasema tu kwamba ikiwa sitapewa nafasi, hutanipa hela zangu, nitaiba. Kwa hivyo katika nadharia ya umaksi kuna wizi na kuna maovu ya kila aina. Kuna watu kuteseka na kuweza kujikomboa na kujikwamua.
Natumai Max ndio yule yule alizungumzia ule uhuru na yule mwenye nacho aendelee kuwa nacho, natumai natumai ndio yule alizungumzia.
Aendelee kuwa nacho. Waweza kutumia nadharia ya umaksi Kuchambua tamthilia ya Kigogo.
Naam.
Ukiangalia Majoka anawatumia vipi wananchi, anamwambia huyu nenda kazungumze na yule anifanyie hiki, nitakupa hiki.
Naam.
Wajua huo ni Max, yuataka kusalia mamlakani, si mamlaka pekee, mamlaka hayaliwi, anataka pia pesa, ndiposa kuna mikopo. Nasema mikopo ije imetoka magharibi, imetoka sijui wapi, imetoka wapi, na ni ya kumfaa yeye mwenyewe.
Aha. Bila shaka nadharia hizo tutaziendeleza katika kipindi kijacho. Tumezungumzia nadharia ya udhanaishi, tumezungumzia nadharia ya ufeministi, tumezungumzia nadharia ya umaksi kama sijakosea. Tutakuwa tunaendelezea zaidi pale. Najua kuna mengi kabisa ambayo bila shaka tutakuwa tunaangazia nadharia au theories mbalimbali ambazo zinatumika katika uchambuzi wa kazi mbalimbali za fasihi. Bila shaka bingwa akiwa ndiye mwasilishaji Mwalimu Johnsons Onyango kutoka Mumias Academy. Mwalimu, sijui kama una lolote la ziada kwa sekunde 30, ndani au nje ya haya.
Asubuhi hii niliraukia katika hoteli fulani ili kupata staftahi.
Naam,
Mara nyingi mimi hupata staftahi hotelini kwa sababu za hapa na pale.
tunazifahamu.
Nikakumbana na wachezaji. Ilikuwa hoteli ya haiba ya chini mno, haiba ya chini sana, ile tu ya chai kwa chai, hizi chai za kinayahe. Sasa kundi kubwa la watu likaja hotelini, vijana wadogo wadogo, na nikasoma walikuwa wamevaa jezi. Niliposoma nikaona hii ni timu fulani nchini Kenya. Vijana hao wakaingia, wakaketi, wakapewa chai na nini na nini, na nikawapata fursa kuzungumza na mmoja wao. Nikamuita, nikamuuliza, nyinyi ni wa timu? Ndio. Mna mchezo wapi leo? Akasema ni tunaenda mahali. Kwanza hawana basi ya timu. Walipolala Mwenyezi Mungu tu anaijua. Kijana huyo ameniambia walilala mahali fulani ninapopajua hapafai. Ukipata timu moja kati ya timu za taifa hizi za vilabu, eti wanapatikana katika mazingira fulani na matatizo fulani, kisha sisi au wanasiasa wanazidi kusema vijana wapewe kazi, tutawapa kazi na kazi na kazi, tutaboresha nini na nini na nini. Tafadhali, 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 uongozi wa taifa hili uboreshe soka. Unapoboresha soka, unakuza talanta na vijana wanapata fursa ya kuingia uwanjani na kudhihirisha talanta zao. Tafadhali viongozi, kaunti, serikali kuu na wafanya biashara, tafadhalini mboreshe soka nchini Kenya.
Aha. Utaninong'onezea timu gani hiyo? Natumai sio timu yangu. Mimi ni shabiki wa Tusker FC. Naomba uthibitishe kwamba sio Tusker FC. Asante, amethibitisha.
Yote tisa, Mwenyezi Mungu wabariki, natumai watashinda, na changamoto ni nyingi duniani, na hiyo ni nadharia ya udhanaishi vile vile.
Watashinda tu kama wachezi na Tusker.
Watashinda, watashinda, natumai watashinda.
Kama ni bahati mbaya anacheza na Tusker watatusamehe. Asante mtazamaji, shukrani Mwalimu Onyango.
Salamu kwa wale wenzetu, wenzangu, walimu wangu katika shule ya upili ya Mumias Academy, naibu wangu Bwana Ouma kwa kazi nzuri anayofanya, walimu wote. Mtihani mjarabu wa kwanza unaendelea, nimejipa nafasi kidogo nije studioni. Wanafunzi wa shule hiyo kila laheri. Shule yangu ya awali vile vile nilikuwa kule jana, nawashukuru kwa kazi nzuri. Natumai mwaka huu utapata matokeo mema zaidi, na marafiki zangu maadui wanaoniombea na wasioniombea, tuweze kukuza Kiswahili. Ikiwa una jambo lolote la kuzungumza, tupatane mtandaoni. Mwalimu Onyango.
Asante Hiran Mugaisi kwa uelekezi wa aina yake kabisa. Mie naitwa Dalmus Sakali, tukutane baadaye papa hapa saa 2 jioni ni kupasha taarifa za West TV jioni na kisha kipindi cha Ngware. Asante kwa muda wako, lakini Kiswahili kiendelee kutukuzwa, sio tu Jumamosi Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, tuendelee kukuza lugha tukufu ya Kiswahili na tuendelee kukionea fahari Kiswahili. Na kutakia wakati mwema kwa niaba ya Palinyang Gabriel, mwasilishaji mwenza. Tukutakia wakati mwema, Jumaa jema, tukutane Februari. Kwa heri.